Tuje tumzawadie Brother Ismail for his outstanding contribution in the Mandhry Motivational Class.
Mashallah. Shukran.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Jazakallah.
Wallahi we appreciate so much mimi wallahi kabisa
Allah alikujaza.
Takbir.
kabisa.
Takbir.
Shukran sana. Allah barik.
Jazakallah khair.
Simu amkabidhi.
Mashallah. Ibrahim
Ibrahim.
Mashallah, barakallah fik.
Hayuko sasa. Takbir.
Allahu Akbar.
Simamishe.
Allahi wa barakatuh. Alhamdulillah wa kafa wassalatu wassalamu ala nabii al-Mustafa wa ala alihi wa sahbihi ulul hidayati al-kiram shurafa, amma ba'd. Ni furaha tena kwa kuwa Mwenyezi Mungu ametuafikia tena kwa Ijumaa hii kuweza kukusanyika katika klasi yetu tunaoienzi kila siku ya Mandhry Motivational Class. Tumekuwa na vipindi tofauti siku za nyuma vya kuelimishana na kutanabaishana kupitia kuanzia wakati wa kina Captain Talib walipokuja hapa, vikaendelea tena vipindi vingine mpaka tukampata ndugu yetu Ismail kutoka Reach Out kuja kutuelimisha na nyanja au uwanja unaojulikana wa madawa ya kulevya. Leo tutarudi katika mfumo wetu mwingine katika klasi yetu hii, ambao wakati tukuelimika tukipata masomo tunarudi tukitathmini yale masomo tuliyosomeshwa. Je, tumeyafahamu? Je, tumeelewa? Na ndio tunahimiza wakati ukiona kuna mgeni amekuja hapa, yoyote atakayekuja kuzungumza na nyinyi, tunahimiza uwe na kalamu na karatasi ili uandike zile points ambazo anazitoa, kwa sababu sayati yaumun min al-ayyam, itakuja siku katika masiku, you have to answer the questions, utalazimika ujibu masuala katika yale masomo aliyofundisha. Sawa? Kwa hivyo na leo ndo siku hii ya kujibu masuala katika yale aliyoyaeleza ndugu yetu Ismaili kwa siku ngapi? Mbili. Siku ya kwanza alieleza historia yake. Mwakumbuka vizuri? Ha? Mwakumbuka historia yake? Haya, ukiulizwa kuhusu historia ya Ismaili ujue kwamba utajibu nini katika hiyo historia. Siku ya pili alikuja akaeleza matatizo na madhara na maovu na tabu na dhiki zilizoko na hatari iliyopo katika madawa ya kulevya. Kwa hivyo utaulizwa masuala kupitia mambo kama haya. Uko tayari kujichukulia bahasha ambao zimeandaliwa hapa? Tayib. Na leo tulikuwa tumpate ndugu yetu ambaye ni Abdulsamad Nur, Dr. Abdulsamad Nur alikuwa ndo awe na sisi hapa leo, lakini kwa udhuru uliompata ndugu yetu kama huu ambaye yeye ana master ya psychological katika kiwango chake cha masomo, ako na master ya mambo ya psychology. Alikuwa leo aje hapa, lakini kwa udhuru uliompata amepata wageni, na wageni kama wale walikuwa ni wageni muhimu sana kwake. Imebidi wageni kama wale ende na wao Malindi, huko sehemu za Mambrui. Katika safari kama hii imemshika huko, hakuweza kurudi hivi, ametupa udhuru. Kwa hivyo ni udhuru makbul, Mwenyezi Mungu amtengezee mambo yake. Kwa hiyo hapa kutaulizwa suala na babu, na wakati akiuliza lile suala kama kawaida twajua utainua nini? Mkono. Unapoinua mkono leo atakaye kupoint, kwa sababu haya masala alikuwa ni yake yeye huyu Ismaili, yeye ndo atakupoint, atasema wewe simama. Sawa sawa. Na kama kawaida tunavyojua, ukisha kujibu suala mara moja huruhusiwi kujibu tena mara ngapi? Mara pili, mpaka kuwe hakuna mtu mwenye kufanyaje kujibu. Si najua namna hiyo? Taib, tuweni na nidhamu na utaratibu. Bahasha zimeandaliwa hapa, tunamwombea dua huyo ambaye ameficha kutaja jina lake, na ni mmoja tu katika wanafunzi wa hapa, ni mmoja tu katika wanafunzi wa motivational class, Ndiye mwenyewe ameona na yeye leo atoe nini? Zawadi kwa wanafunzi wenzake. Yuko hapa hapa katika nyinyi. Na ni mwanafunzi kama nyinyi, ameandaa hizi bahasha, sema ustadh, leo mimi nataka bahasha niandae mimi. Takbir. Mwenyezi Mungu amjaze kheri, amfungulie mambo yake, amtengenezee kila lilokuwa zuri, Mwenyezi Mungu amwetee karibu ya Rabb. Inshallah hapa naona Abu Shuraim ambaye ni media wetu hapa katika Mandhry na ni imamu wetu wa msikiti wetu, atupa salamu za ndugu yetu anayeita Tifu, ambaye huyu Tifu amefurahika na class kama hizi na ametoa halua. Watoto wakimaliza motivation class tukule nini? Halua ama helwa, halua. Kwa hivyo hii halua haikupatikana leo kwa sababu ilipokwenda kupelekwa oda ikaambiwa imekwisha. Kwa hivyo Ijumaa ijao inshallah ndo itaandaliwa rasmi kwa kuletwa hapa. Shukran, naona nikadimisha mikrofoni kwa chairman wetu Babu Ali, tafadhali, karibu sana bwana Babu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Alhamdulillah, shukrani kwa Mwenyezi Mungu ambaye ametukutanisha tena leo katika vikao vyetu hivi vya motivation, na vile vile akatulekeza katika mambo ya kheri kama haya. Haya yote yanatokana na yeye, tumshukuru Mwenyezi Mungu. Kama alivyotangulia kuzungumza mudiri wetu leo, alikuwa nafasi hino ilikuwa ni nafasi ya Abdussamad Nur, doktor huyu ambaye alikuwa leo katika hii klasi awe na sisi hapa, ambaye ana masters ya psychology ya watoto na vile vile ni mwalimu mkuu katika TUM University. Kwa hivyo kufuatilia hizi klipu zetu akapendelea na yeye kuja kucontribute na yeye awe atachangia kwa watoto wetu na tuwe tutanufaika kwa kile ambacho elimu alionayo. Kwa bahati mbaya, kama vile alivyoeleza, hatuko naye hivi sasa. Tukaamua sisi, kwa kuwa tulikuwa na Ismail hapa klasi zake mbili ambapo ziliathiri pakubwa sana umma wote wa Kiislamu. Sasa ili tunufaike katika yale manufaa ambayo alituatia yeye, it was a big sacrifice mtu kama huyu kujitolea, akaeleza historia yake yote, mambo gani yalimpitia. Ilikuwa ni athari kubwa katika nyoyo zetu. Mwenyezi Mungu amjazi khairi, na hatuna la kumlipa sisi huyu isipokuwa sisi kumwombea Mungu na yeye Mungu amjalie nia yake nzuri aliyokuwa akitaka watoto wetu wafanikiwe, wasingie katika majanga haya. Basi what goes around comes around, yale alotutakia sisi basi inshallah yatazunguka, ya kheri yote naye yamrudie vile vile. Tumeonelea sisi katika klasi zake hizi mbili ambazo ili tuweze kunufaika katika yale alotuachia, imebidi mimi tuwe tuna maswali kama vile ambavyo twafanya questions and answers. Ile klasi ambayo imehusu yeye peke yake ndio ambayo leo tutakuwa tuna maswali yake, na mtakapojibu kuna bahasha. One of our students hawa hapa amejitolea leo akasema na mimi I want to contribute. Mwenyezi Mungu na yeye pia akiwa yuendelea katika masomo, Mwenyezi Mungu ampe fahma nabiyina yeye pia, wa hifdha almursalin wa ilhama almalaikata almugharrabina. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim. Mwenyezi Mungu amfungulie mafundo katika maisha yake. Mwenyezi Mungu amjalie kila lake la mbali amletee karibu, Kila zito amfanyie jepesi insha Allah. Kwa hivyo wakati hauruhusu, ni moja kwa moja kuingia katika maswali yale ambayo yote yalitokana na klasi zake. Kwa hivyo ndio tutajua kiwango gani muli absorb katika ile klasi zake, ambapo alieleza janga na madhara ambayo ukiingia katika janga hili basi hasara yake aliieleza yote. Kwa hivyo tuanza na maswali sasa kama kawaida yetu. Swali ya kwanza alizungumzia sababu mbili. Sababu mbili ambazo utakapokuwa na marafiki sampuli mbili, mpaka Bwana Mtume akawaeleza marafiki hawa huwa wanakupa athari gani wewe. Akiwa rafiki mbaya utueleze athari yake, na akiwa rafiki mzuri utueleze athari yake kwa nasaba wa hadithi ya Bwana Mtume. Sasa atakayeinua mkono wewe ndio utachagua.
Usichelewe Ismail.
Naam, bismillah.
Ismail, kidogo kidogo spidi.
Naam.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa majina naitwa Yahya Aktaf. Swala aliouliza babu amuuliza kwa mnasaba wa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, sijui kwa Kiarabu nitasema kwa Kiswahili.
Swali. Naam.
Anasema kama rafiki yako atakuwa muuza mafuta mazuri, yani kila ukienda atakupaka, ukiondoka utaondoka na harufu nzuri.
Tayeb.
Na ukiwa yani rafiki mbaya ni mfano wa mchoma vyuma, ukiondoka hapo utaondoka na moshi. Sasa kwa mfano huyo yani muuza mafuta, yani hakuzungumzia kuhusu peke yake kuuza mafuta, yani alikuwa yozungumza zaidi ndani kuhusu yani tabia nzuri na zile akhlaki ambazo yakupeleka mbali mbali. Na huyo mtu yani wa kuchoma vyuma yani kwa yaelezea kuhusu yani kama marafiki ambao wana tabia mbaya ambao yani pia watakuleta kwa drugs utatumia, kisha maisha yako yatabadilika.
Takbir.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd.
Mashaallah, mashaallah, Allahu akbar. Alhamdulillah. Mashaallah.
Amepata kupata ustadh?
100% kabisa.
100% amepata. Ametoa mfano, ni mfano wa muuzaji mafuta.
Mashaallah, mashaallah.
Ukiwa na muuzaji mafuta utanukia mafuta, na ukiwa na mwenye kuoka chuma utakuwa na harufu mbaya kama hiyo iliyotajwa.
Mashaallah.
Na
Ima
Takbir.
ashindikizwa
utanunua ama uta Allah.
Takbir.
takbir.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Jazakallah khair Sheikh Ahmed, tarakallah khair.
Haya, alomshindikiza hapa hapa pia ampatie hii zawadi inshallah.
Nani aitwa? Habib.
Sheikh Salim.
Hii nafasi ni yako ya
Sheikh Salim, tafadhali, nafasi ni yako mwenyewe
Basi zawadi ndio
kumkabidhi zawadi.
inshallah, umpatie zawadi huyo kijana hapo.
utakayempa zawadi inshallah. Wewe ndio utakayempa zawadi. Bismillah.
Takbir.
Mashaallah, mashaallah, jazakallah khair.
Swali la pili.
A power greater than ourselves could store us to sanity. Ieleze maana yake. Greater than ourselves could store us to sanity.
Naam, bismillah.
Majina yetu Al-Ahdad Ahmed Alamin, kumaanisha kuna nguvu zaidi yetu, kitu mbao hatuwezi fikiria, yani hatuwezi ifikia. Mungu huyo sasa, yeye ndio mwenye uwezo wa kutuokoa hata tukiingia katika balaa, hata tukiona sisi wenyewe hatuwezi, hakuna njia yoyote, Hata kama siku hizi watu wanavyosema hatushiki, Mungu aweza kukutoa akakusaidia hata kama umeingia katika bangi, hizo madharati zote kwa miaka mikaka, kumwelekea Mungu bidhinillahi utabarikiwa, utaacha.
Takbir. Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Tutamwita Muhammad Rashid hapo aje ampatie zawadi kwa kupata swali kama hili.
Power greater than us. Power akazitaja nguvu za kimungu. Kuna mahali kama umekwama kimasomo, kimaisha, Nguvu zile ndio ambazo zitakunyanyua wewe. Ya man yujibu almudtarra idha daahu wa yakshifu suu, hizo nguvu ziko hapo. Tatizo lolote wewe utakalokuwa nayo, waona memori yako iko wiki, wewe tegemea nguvu hizo, wewe utatoka katika majanga kama hayo. Bismillah.
Bismillah. Takbir.
Ana harufu tatu alizizungumza Ismail. Harufu hizi ni God. Alizipa maana gani hizi harufu? God. Alizipa maana gani hizi harufu? Mtaka ya kwanza aseme mtu mbali, ya pili aseme mbali, na watatu aseme mbali. God, Mwenyezi Mungu alizipa maana gani
Nani atachagua G?
hizi? Kuna sifa tatu hapo kwenye hizo harufu hizo tatu. Kuna mtu huyo
Mtu ni huyu.
Inaonekana ni Lahdad.
huyo.
Jaribuni wengine, hakuna jibu mbaya, majibu yote ni mazuri.
Kila ujaribu tu wewe, jaribu tu.
Wewe jaribu, ukipata ahlan wa sahlan.
Kuna wanafunzi hapa walikuwa hata ukimwambia we hujambo waogopa kukujibu.
Kile chenye ona sicho, wewe jibu hilo hilo, labda ndo hilo hilo jibu. Naam, bismillah.
Huyu ni harfu gani?
G.
G, G, harufu G.
Harfu G. Haya.
Haya, wa O aka standby.
Ukija utaje jina alafu ujibu swali.
Wa O. Wa O, I, wa O.
Kwa majina naitwa Hussein. Jini Great.
G, okay, hakufika.
Sawa. Mwingine. Naam, bismillah.
Haya, simama, yuko karibu hapo na wewe. Ndio, simama sana.
Njoo.
Huko mbali hapo.
Taja jina alafu G4.
Kwa majina mimi naitwa Abdullah Bakar. G yamaanisha the greatest.
Okay, huyu ni jabu ni hiyo hiyo. Haya, keti.
Mwingine, bismillah. Huyu.
Mwingine nani? Haya.
Habib.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa majina naitwa Abdulkarim. O ni O.
G.
O ni order.
Takbir.
Allah.
Allahu akbar walillahi.
Ya pili.
Naam, tujibie D.
Njoo, njoo.
Njoo.
Alafu tutazishikanisha.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Kwa jina naitwa Hassan. Dini direction.
Direct.
Takbir.
Allahu akbar
Allahu akbar.
Sasa tuwafasiri sasa.
walillahi
Je, huyu amesema great sifa yake Mungu, lakini hapa alikusudia ni G ni good. Inna Allaha jamilun yuhibbul jamal.
yuhibbu al-jamal.
Kwa hivyo ya huyu itagawanywa. Oda ameipata moja kwa moja. Mwenyezi Mungu ndiyo yeye anaamrisha, yeye ndio anatoa amri, yeye he is in order. Yeye kwa Mwenyezi Mungu mwenyewe ndio aseme hili ni halali, hili ni haramu. Kwa hivyo D G O ni order, halafu D direction ndio anaotupa sisi. Kisoma kitabu cha Mwenyezi Mungu na hadithi za Bwana Mtume, hapo kila uongozi uko hapo. Kwa hivyo hawa watatu wote nani atakuja wapa zawadi zao? Bismillah. Sasa ni alosema great G.
Kuna great wawili G G O O D.
Okay. Huyu sasa, huyu ni maana okay, but let them share.
Let them share, sio watu wa G. Inshallah nitamwita Sheikh Saleh Baridwan.
Tumesema Mwenyezi Mungu lazima kuwa na hizo sifa ngapi? Mwenyezi Mungu awe mzuri na mwenye kutoa oda na mwenye kupeana direction nzuri, sababu kuna wengine wanaamini kwamba Mungu anaweza kufanya vitu ambavyo si
Direction.
Wa alaikum salam.
vizuri. Ndio maana tukatoa hizi definition tatu: good, order, direction.
Haya.
Watu wa G mtagawanya.
Watu wa G mtagawanya hivi. Sawa.
Haya, njoo Baridwan hujamaliza.
Baridwan bado.
Baridwan hujamaliza.
Bado. Kuna watatu.
Inshallah.
Takbir.
Allah.
Allahu Akbar.
Allahu Akbar.
Oda huyo, mashallah.
Oda. Haya.
Order.
Na direction Abdallah.
D for direction. Bado ya mwisho. Abdallah.
Direction.
Allah ubarik.
Inshallah tutakwenda kwa swali lingine.
Bismillah. Ukitaka fanikiwa, yote yametokana na Ismaili, lecture yake. Kwa hivyo ukitaka fanikiwa lazima uwe na mambo matatu aliyataja. Nani atatueleza ni mambo gani matatu wewe utake kufanikiwa? Uepukane na mambo gani matatu?
Uepukane.
Kuepukana na mambo matatu wewe ufanikiwe.
Njoo mbele, tuambie jina lako alafu jibu swali.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa
Wa alaikum salam.
Salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa majina naitwa Anwar Hafidh. Mambo matatu ambayo uepukane nayo ni moja ni drugs, ya pili ni bad friends or bad companionship, na ya tatu ni negative thinking.
Rudia tena Ali Imrani.
Ya kwanza ni drugs,
Okay, vitu hiyo.
ya pili ni negative thinking,
Hiyo sio.
na ya tatu ni bad companionship ama
Okay, watu tayari mbili amepata hizi. Nani atakuja mjibu wa tatu? Manake
Ushajibu eh? Kama ushajibu relax.
haya, nani atakuja?
Majina ndo hajajibu.
Ya kwanza ya mpata mambo matatu uepukane nayo, watu na vitu. Ye ametaja watu, bad
Bad companionship.
But come.
companionship,
Ha? Ashakumbuka.
Naam.
ya tatu ni bad influence.
bad influence inapatikana maskani. Takbir!
Allahu Akbar.
Kwa hivyo ni maskani, bad influence. Itakuwa maskani ni bad influence? No, no.
Maskani itakuwa ni companion.
Maskani.
Zote za fall under one.
Hakuzispecify vizuri lakini meaning ni same same vile ameelezea.
Okay.
Sababu tulisema vitu vitatu ili usiweze kuingia katika majanga ya balaa lazima uepukane nazo. So kimoja nilisema ni watu, lazima tuepukane na kampani ya watu wabaya wabaya, si ni kweli? Kisha pili tukasema ni sehemu, zile sehemu za hatari hatari, sijui za kuvutwa bangi, sijui za kuvutwa nini, hizo sehemu lazima tuwe nazo mbali.
Maskani hizo.
Kisha tukasema na vitu. Sinaona, sitaona mara nyingine utakuta watoto wachukua karatasi akitengeneza kama sigara akifanywa wavuta. Si ndio? Hizo vitu lazima tufanye nini? Tuepukane nazo. So tutaepukana na watu wabaya na zile sehemu mbaya na vitu vibaya vibaya, hatutafanya nini? Hatutavitumia. Sawa sawa, sio?
Takbir! Mashaallah, mashaallah, mashaallah.
Allahu Akbar.
Muhimu sana mshike watu wabaya, vitu vibaya vibaya na sehemu mbaya mbaya, hizo sehemu haturuhusiwi kuzifanya.
Sasa kwa nini leo mmependelea aweko yeye? Hata nampigia simu namwambia fanya vovote Ismail, lazima uweko, manake hii klasi leo imetokana na yeye. Kisha influence yeye ambayo amepitia haya mambo. Kwa hivyo ningependelea yeye aweko, kwa sababu muone akielelezo gani yuko nacho yeye, ili tuepukane na mambo ambayo anayazungumza.
Translate kidogo.
Haya,
Inshallah nitamwita Akbar aje ampatie zawadi Brother Imran hapa. Takbir.
Allah.
Allahu Akbar.
Tumeambiwa ni maskani, watu na vitu.
Ufahamu watoto kidogo, ufahamu watoto memory ile memory madamu hapati
Haya mambo uepukane nayo.
Sawa, sawa.
Takbir.
Allah.
Sasa kuna a sort of prayers alizungumza hapa wakiwa katika reach out. Hino maombi huwa wanafundishwa. Maombi yenyewe nasema, God grant me the serenity to accept the things I cannot change, the courage to change the things I can, and wisdom to know the difference. Haya, sasa mimi nataka kumtu aje moja moja, kila katika haya mambo matatu aje atuelezee serenity to accept the things.
you cannot change. Atupe kielelezo ya kwanza hiyo.
Bismillah.
Kwa majina naitwa Muhammad Ahmed Al-Amin.
Naam.
Swali Babu Ali amesema ni rudie kidogo.
The courage, God grant me the serenity to accept the things I cannot change.
To accept
Mungu anijalie yani uwezo, wisdom, ni ili nikubali zile vitu nilivyofanya,
Ukubali,
zile yale majanga, yani kutumia ile drug abuse nilizofanya,
the things I cannot change.
I cannot change. The courage.
zile vitu siwezi kukubalisha yani ile iliyopita, I cannot change, yani siwezi kubalisha.
Kwa mfano,
Kwa mfano usitumia bangi kitambo hauwezi, lakini ujifundishe ku accept, yani
Okay, bado Muhammad, bado sijatosheka mimi. Haya, ngoja usiondoke, pengine utapata faida nawe hapo.
next.
Grant me the serenity to accept the things I cannot change.
ili nikubali makosa yale siwezi kuyabadilisha.
Haya,
Yeah.
hiyo yaweza kuwa you are almost.
Mfano kidogo ndio at least tuone kiasi gani umeelewa.
Tupe mfano kidogo.
Hivyo hivyo correct kabisa. But mfano hivyo hivyo ulivyotafsiri na hivyo hivyo ulivyomaanisha uko correct, lakini tunataka
Tupe mfano.
Yani sema yani kama umeiba, yani umemwoga,
mfano tu kidogo. Naam, mwacha maliza.
Endelea.
umeiba, yani ujaliwe, yani uwe na ile confidence, yani kuikubali.
Okay. Bado hapo. Hapa afadhali pale mwanzo kidogo umesongea hapo.
Naam, ustadh. Wewe.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Kwa majina naitwa Ayman Isa. Swala la sababu nasema God grant me the serenity to accept what I cannot change. Kuna quote ambayo mwalimu wetu wa maths lesson ya kwanza alituambia, you can never change the past. Huwezi kubadilisha kitu ambacho kishapita, but you can do something now. Waweza kufanya kitu sasa hivi to change your future, kubadilisha mustakabali wako, kesho yako. Kwa mfano, wewe tuchukulie ni wale ambao wamefanya mtihani wa kitaifa, ulianguka, huwezi ibadilisha, huna nguvu ya kuibadilisha kwa sababu ishapita. Lakini umeanguka KCPE, wafanyia nini kuchange future yako KCSE? Utasoma ndio uweze kuchange your future. Kwa hivyo utakuwa umekubali kwamba kweli nilikosea, lakini nimekubali kujibadilisha.
Umepata takbir.
Allahu Akbar.
To accept the things you cannot change. Vile anavyoeleza Ayman, kwa kuwa kuna maksi wewe umeshapata, umeanguka, umepata C, that you cannot change. Bwana Mtume akatufundisha dua, akatuambia Allahumma inni as'aluka ridha ba'da alqada'i. E Mwenyezi Mungu, nipe moyo wa kuridhia kama ushanikidhia jambo lishakuwa mimi kwangu. Ni ugonjwa, wewe uridhie. Accept what is, kile kitu ambacho wewe kishakufika, you cannot change. Don't resist to what is.
Na kuna neno hilo serenity.
Utulivu
God grant me the serenity. Because mara nyingi tukishakupatikana na yale majanga nyuma tunakosa amani, si ndio? So kwa hali ile ambayo kwamba imekupitia, una Mwenyezi Mungu akupatie utulivu. Sababu sometimes tunapata kama fadhaiko, kama alivyosema ndugu yangu, labda pengine umefail katika mtihani, so unapata kama fadhaiko, itakuwaje, mbona? So pale tunamwomba Mwenyezi Mungu akupatie utulivu kwa mambo ambayo kwamba huwezi kurudi tena kwenda kukalia ule ule mtihani ukapata nini, si ndio?
kuyageuza.
So unaomba utulivu. Nafikiri pia amejibu maswali mawili kwa the courage to change the things I can.
I can.
Lakini Mwenyezi Mungu akupatie nguvu ili ndo pale akasema itabidi ufanye njia nyingine mbadala ambayo kwamba sasa bado hiyo ya tatu
Nguvu and wisdom to know the difference. Haya, nani atajibu hiyo sasa? Hiyo mwingine sasa.
ambaye hajajibu kabisa. Naam, bismillah.
Kibete tumpe mwingine yule.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naitwa Arif Rahim.
Sema and the wisdom to know the difference. Now kama quote tunavyosema, salt and sugar look the same. You need to have the knowledge ili ujue mabaya ni gani na mazuri ni gani. Sasa hapo unarejelea kwa mambo ya dini, unarejelea kwenye swala, unarejelea kwenye ibada, ili Mwenyezi Mungu akupe ile fikra ya ile kama alhama fujura watakuwa, si ndio?
Tayib, tayib.
Ile roho ishajua mabaya yake na mazuri yake, imeingia kwa fitra. So unamuuliza Mwenyezi Mungu anipe hiyo wisdom, ile hikma ya kujua gani ni mbaya na gani nzuri. Kama ni mbaya niepuke nao, na kama ni nzuri ni nifuate.
Takbir.
Allahu Akbar.
Mwenyezi Mungu asema kwenye Qur'ani, yu'til hikmata man yashau. Ndio to know the wisdom, wisdom uipate kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Wa man yu'til hikmata faqad utiya khairan kathira. Umepawa kila kitu wewe, Mwenyezi Mungu akikupa wisdom. Sasa ukiwa nayo wewe kujua zuri lako ukajua baya lako, ambapo iko inbuilt ndani yako wewe katika conscious yako, Mwenyezi Mungu akaeleza, ameitaja hiyo aya, wa nafsin wa ma sawaha, na apa kwa nafsi nilivyoifanya sawa nafsi hii akaijalia, fa alhamaha fujuraha wa taqwaha, ikawajaliwa nafsi hii yajua baya lake yajua zuri lake. Kwa hivyo upate ubusara wa kujua, wisdom to know the difference. Huyu mimi rafiki, maneno anambiayo mimi huyu atakanipeleka mahali kubaya huyu. Hii lugha anayozungumza huyu, hii lugha si ya kheri, huyu atakanipeleka mahali ambapo mimi ataniharibia maisha yangu. Uwe hiyo uitake kwa Mwenyezi Mungu, hiyo wisdom uitake, uwe utajua mtu mbaya, mtu mzuri, mahali gani wewe wafaa kukaa kwenye vikao gani na mahali gani wafaa uepuke. Kwa hivyo wastahiki zawadi hawa wote. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ni watatu tutawapa zawadi wote kwa mpigo. Inshallah nitamwita
Bahasha nyingi, lakini kwenye kujibu maswali wananyosha mikono wale kwa wale.
Sheikh Ahtam, naona ameondoka hapo. Nitamwita Yaba aje awapatie zawadi
Sasa itabidi nijitolee.
Manake wenye kujibu ni wale kwa wale, wenye kunyosha mkono ni wale kwa wale.
Masudi sijakuona leo.
wote watatu. Hata mimi nilikuwa nataka kusema ile group ya pale Masudi, Fahmi, hawa hatujawaona, Abdul Wahab hapo.
Masudi sijawaona kule.
Takbir.
Semaje ni?
Bila kupoteza wakati tutaenda kwenye swali lingine inshallah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ili uweze kufanikiwa katika maisha yako lazima uwe na sifa tatu. Akazitaja hapa ndugu yetu Ismail, sifa tatu akazitaja. Nani aweza akaja akatuambia sifa hizo tatu? Haya, mimi nitawapa fununu uje utuelezee maana yake. Sifa ya kwanza akazungumzia honesty, to be honest.
Tulizungumza kwa mkato, tukasema haya maneno matatu ni how. How. So ni ipi hiyo how? Ambapo moja bwana shaitaja ni honest. Sasa how? H O W.
W.
Haya. Leakage mshapewa. How. Na nilizitaja mara mbili mbili hapo, mkienda mkisikia ile clip mtaisikia nikitaja how. Moja bwana shaitaja honest. Naam, bismillah. Hakuna wrong answer, tumesema kile unachokifikiria wewe jaribu.
Kwa majina naitwa Omar Shurut na O ni obey.
Naam. Obey.
Honest.
Naam.
Mjaribu lakini sio.
Jaribu.
Bismillah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Kwa majina naitwa Izzuddin Abdul Salam.
Nani?
O stand for obedient.
Anaitwa Shuruti, tuambie Shuruti.
Next. Mwingine.
Sheikh Shuruti.
Songa mbele.
Anasema nini?
Amesema?
Hebu rudia nani?
Obedient.
Okay.
Next.
Na ya tatu ni wisdom. Salamu alaikum, kwa jina naitwa Muhammad Salim.
Bado tunangojea jawabu, bado tunangojea jawabu.
Bado kabisa. Naam, bismillah. How?
Masudi ndio huyo sasa ameamua kuonesha.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Kwa majina naitwa Masud Muhammad. Ya tatu ni willingness.
Takbir.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Haya sasa
Moja. Bado hiyo ya pili.
Na O bado O.
Ya kwanza bwana ameitaja mwenyewe honest. Alafu ya mwisho ameitaja ni willingness.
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 Haya, ya pili. Next, mwingine, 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 mwingine. Njoo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Salam wa barakatuh.
Jina naitwa Abdulkadir Yunus. O ni obedience.
Bado. Haya, nani atajaribu mwingine hapa? Bahasha zisirudi hizi. Mwenyewe amesema bahasha zisirudi kwake.
H for honesty, O for dash na W.
Nitawatafsiria katika mafhumu ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, idha aradta an taf'ala amran fatadabbara akibatahu fa in kana khaira wa in kana shara.
Fahamu. Fahamu.
Ni tafsirieni o maana yake nini? Mafhumu ya hadithi nimewapatia hiyo. Sikuhitaji hiyo hadithi siku, lakini leo ninahitaji ili niwape jibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa
Wa alaikum salam.
Alaikum salam wa rahmatullah.
alaikum salam wa rahmatullah.
Kwa majina naitwa Saleh Ahmed. Oni opinion.
Bado.
Bado time.
Mimi
Jaribu tena.
ni open minded.
Open minded.
Takbir.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Bahasha mbili, moja na
Who
Moja. Kwa hivyo waliopata ni mmoja peke yake.
honest, open minded na willingness.
And willingness.
Willingness.
Ili uweze kufanikiwa lazima una mambo matatu.
Willing.
Kwanza uwe mkweli, pili uwe open minded, ujue hichi nikifanya matokeo yake ni haya, ili nikifanya. Ukiwa close minded ndio pale utaambiwa twende hivi, twende, fanya hivi, fanya. Lakini mwisho lazima uwe willingness. Uwe na hamu na ule unyenyekevu wa lile jambo kuweza kulifikia. Naam. So nafikiri ni mmoja peke yake ndo mmoja peke yake.
Naona swali hili alopata ni mmoja.
Okay, sawa sawa.
Au si maswali mengine bado yako?
Tutafanya vipi?
Maswali.
Tutapatia tena nafasi ya maswali mengine wajibu.
Basi utapata tena maswali mengine.
Inshallah. Nitamwita brother Aktham ampatie zawadi Masud
Maana amejibu mbalimbali sana. Ama alikuwa anasemaje?
Sawa sawa sawa.
ambaye alikuwa amejificha, ameficha kucha zake.
kwa kila anayekosa.
Sawa pia.
Okay.
Sawa. Waite, sawa.
Wale waliosimama akakosa ni wapi hapa? Hebu warudi hapa.
Takbir.
John, alaikum salam.
Warudi hapa tena.
Wale mlokosa tumesema hakuna wrong answer, si ndio?
Haya.
Kwa vile wamekosa watapata moja mtu mbili, moja mtu mbili.
Mtu mbili.
Kwa ile jitihada yao ya kukubali kuja kujibu haya maswali mbele.
Sio kitumbili. Moja watu wawili.
Inshallah nitamwita Sheikh Shuruti awapatie zawadi kwa kujaribu.
Mashaallah.
Tuambiwa there is never a wrong answer. Hapa tumekuja ku build confidence na inshallah tuwe na confidence kujibu maswali na in life. Allahu akbar.
Allahu akbar.
Takbir.
Allahu akbar.
Wawili mtashare, wawili wa mwanzo
Wapatie watu ambao wako karibu mitaani.
na wawili mtashare. Nafikiri naona kama kuna noti mbili pale. Sio, ama kuna noti ngapi?
Moja.
Tajua wao ndio wakufungua.
Naona noti mbili pale.
Naona nyingine za pungulia pale pale.
Kwa hivyo usiogope kujaribu. Kuuliza si ujinga, Waswahili wasema. Tutaendelea na swali lingine ili tusipoteze wakati inshallah.
Ismail alizungumza akatueleza habari ya software. Akasema software ikiingia virus huwa haiwezi kuoperate ile kompyuta. Kwa hivyo mimi leo tunataka kujua sisi mwanadamu conscious yake ikiingia virus haita operate. Virus ni nini ikiingia mwanadamu?
Angalia.
Hapo hapo.
Haya, Abdul Wahab. Watu wa huku, watu wa nyuma wameamka sasa. Kwa hivyo mkicheza bahasha zilobakia zote zaenda huku.
Tusiwache ambao washachukua bahasha ndio wachukue tena mara ya pili.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa majina anaitwa Abdul Wahab Faraj. Babu Ali alikuwa anasema, anauliza ile virus. Babu Ali alikuwa anauliza ile virus ni nini kwa mtu hiyo ikimwingia
Kwa kompyuta
kwa kompyuta haiwezi kutoka, na kwa binadamu sasa ikimwingia
ni nini ambayo ndio inamgia binadamu ile virus mpaka akawa haoperate tena? Amfanya nini?
kama ametumia drugs ama kutumia vitu vingine vyovyote vibaya ama kuingia kwa kufuata group mbovu, sasa ndo
Haya, mimi nikuulize kwa mfano drugs, tunajua drugs ni drugs. Je, mongokaa yuwala mongokaa yeye itakuwa ni virus katika system yake?
Drugs ni nini?
Ni drugs ni nini hiyo?
Maana drugs ni nini? Yaani nini drugs?
Ngoja sije swali ya pili, ngoja ajibu hii mwanzo, alafu utakuja ajibu swali hii. Mongokaa wewe wajua twazungumza kila siku mongokaa. Waweza
Allah.
shaijua addiction.
Okay, nafikiri wewe untaja umeijibu hiyo swali, akataja drugs. Ile drug yoyote ikiingia ni virus katika system. Sasa mimi nikamuuliza, waweza hiyo drug mongokaa wewe waita ni drug ambayo itasababisha kufisidi system yako, ndikawa ni virus hiyo katika system yako? Unijibu hilo tu, lakini jawabu ushaijibu wewe. Mongokaa
Mgoka ni virus, si virus. Sio.
Mongokaa ni drug ambayo yaweza kukufisidi system yako ikawa ni virus imekungia wewe, ukawa huoperate wewe tena.
Inaweza
Ha? Inaweza au inafanya hivyo, si kwa inaweza, inafanya hivyo.
inafanya.
Kwa hivyo kitu cha rahisi shilingi 30 mtu akikwambia ujaribu, the moment you try you are gone. Ni virus hiyo ishaingia ndani ya system yako na kutoka hiyo ni kazi. Kwa hivyo amepata jawabu yake, jawabu astahiki bahasha huyu.
Takbir. Tamwita Sheikh Husni. Tamwita Sheikh Husni aje ampatie Brother Abdul Wahab hapa zawadi kwa kututatulia, kutufahamisha kwamba virus katika mwili wa binadamu ni drugs. Na akaulizwa mugoka ni virus au si virus? Takbir.
Allahu akbar.
Inshallah, bila kupoteza wakati zaidi, kwa sababu wakati wa swala umefika, tutamaliza maswali yaliyobakia na kuna zawadi bado ambazo tunataka kuzitoa.
Kumpa.
Basi tukiwa utaitwa kujibu swali, ufanye haraka haraka ujibu swali ili tuweze kumaliza na kufanya shughuli zingine.
Haraka haraka.
Tafadhali ustadh.
Utumizi wa mihadarati unakunyima mambo matatu, unakukosesha kabisa. You cannot operate ikiwa wewe mambo hayo matatu tu, wewe mambo hayo matatu utakuwa huwezi kuyatekeleza ikiwa watumia any kind of drug. Atueleze hao mambo matatu mtu.
Chap chap, direct to the point, unajibu tu swali.
Mambo matatu ambayo huwezi kuyafanya ikiwa wewe ni mtumiaji mihadarati.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Majina naitwa Saleh Ahmed. Mambo matatu, la kwanza ni amani, la pili ni furaha, la tatu ni
Yote sio. Mwote. Haya.
Mwingine ajaribu.
Haya.
Wewe.
Mambo matatu ambayo hutoweza kuyafanya, mtu wa kisawasawa yafanya, wengine hawezi kufanya, ni kutumia mihadarati.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Muhammad Salim.
Wa alaikum.
Ya kwanza ni heshima, kutokuwa na heshima. Ya pili ni kufikiria, yaani ile mawazo yako hayatakuwa kama kawaida. Na ya tatu ni
La pili amepata decision making, unakuwa huna.
Ushajibu swali? Tulia, njoo. Ashajibu pia?
Ashajibu ha.
Mwingine ambaye hajajibu?
Haya.
Ikiwa huwezi tupeni mji ikiwa mwezi.
Njoo ndugu yangu huko mwisho. Njoo, njoo yuko mwingine.
Ngoja ujaribu. Amesema mojawapo ni decision making, kutoweza kufikiria.
Mawazo kwa huwezi, huna mawazo wewe, you cannot decide.
Salamu alaikum. Kwa majina ni Suhaib Bwana, ni responsibility yani katika nani itakuwa yani hauna responsibility.
Wa alaikum.
Mara nyingi ndoa nyingi huwa zavunjika sababu watu hawatekelezi majukumu ambao wanatumia wenyewe.
Okay, hiyo ndio tutaweza kuingia hapo, na manake ya kwanza ni poor judgment. Very poor judgment. Huna judgment yoyote wewe.
Huwezi kuhukumu mambo.
Hukuwezi kuhukumu mambo. Wewe lijalo wewe huna ability wewe ya kuamua, uamuzi wa ndani unakuwa huna.
Poa tu.
Huyu ampata la pili, ampata la kwanza, haya.
Huyu mmoja pia mpata.
Ya pili huyu ampata la pili.
Tumesema decision making, poor judgment.
Na ya tatu.
Ya tatu hapa hapa atakujaribu na atakujikosoa.
Naam.
Ah, sio bado.
Njoo.
Hiyo responsibility ya fall katika poor judgment, anasema Ustadh Babu Ali.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu rahmatullahi wa barakatuh.
Naitwa Ali Omar.
Tayib.
Jibu la tatu ni tabia mbaya na huwezi hesabu pesa na hauna adabu.
Ametaja karibu, amesongea hapo kama ambaye amepata behavior control, tabia mbaya. Hakuweza kulitamka hili neno. Huna wewe, huna uamuzi, humjui behavior yako, tabia yako.
Huwezi
Hata babako wewe humjui heshima yake, mzazi wako humjui heshima yake. Ikiwa mambo haya ya mihadarati wewe unakuwa nayo, ndio naona watoto, mtoto anafika daraja anamtukana babake, anamwambia mambo mabaya, hataki kutii kama alivyozungumza yule wa kukusaidia wewe, wewe ndio kwako ni adui, na yule adui yako wa kukudhuru maisha yako wewe, yule ndio anakuwa rafiki yako. Kwa hivyo huyu pia amepata yake, amesongea. Haya, hawa lazima waangaliwe.
pata moja moja, alafu kuna wale waliuliza maswali wakakosa, ni upi wale ambao hawakupewa kitu? Kuna mtu ajibu swali akakosa akakaa chini? Hakuna. Haya, kwa hivyo moja moja moja, mtu mbili hao waliokosa.
Haya. Haya, zawadi tutazigawanya hivyo. Ustadh amesema nitamwita Sheikh Musa Al-Kadhim hapa aje awapatie zawadi vijana wetu machachari wakakamavu walojaribu, ambao hawakuogopa kujaribu, kama tunavyosema kwamba kuuliza si ujinga.
Alafu kuna zawadi ile tuliyotumpatia. Mashaallah, Sheikh Ali, Allah akbar.
Takbir. Sheikh Ali, wewe miaka mingapi? 10.
Sasa unaona, angalia, simama kuone hapo, unaona Fearless huyo kabisa.
Simama kuone, simama kuone hapo. Mashaallah.
Njoo, njoo, njoo.
Njoo njoo.
Njoo. Wewe
Chukua
Wewe.
utachukua moja na yule mgani, wewe nenda. Huyu atashia na ndugu yake huyo hapo, kwa sababu amekosa swali, kwa hivyo anayekosa njoo, njoo.
taka tena nani uje? Ndo. Pana kuogopa namna hii, nataka kuone kila siku hapa mashaallah.
Shukran.
Hakuna mtu amejibu swali akakosa akakaa chini bila zawadi, si ndio?
Hizi.
Kusha maswali.
Hakuna.
Kusha maswali.
Hakuna.
Ni maswali ya kuisha.
Haya.
Maswali ya kuisha.
Maswali ya leo yamekwisha, na ambaye hakuwahi kujibu bahasha alikuwa tutaki zirudi hizi. Kuna watu wamekaa hapa na hawajapata bahasha, kwa hivyo next time uhakikishe kwamba hukukosa fungu lako katika hapa. Kwa sasa tutakuwa na zawadi ambayo tulisema katika motivational class iliyopita kwamba tutamzawadia wa brother Ismail hapa special zawadi yake kwa contribution yake, tu acknowledge, na ndio ambavyo inavyotakikana sisi tu acknowledge watu ambao wasaidia katika society. Alhamdulillah, Ustadh Babu Ali na Mandhry Motivational Class imeamua kumzawadia Brother Ismail zawadi nono. Unaona hiyo, fanya mambo na tukuweke picha yako hapa. Naona pale Ustadh Muhsin na Ibrahim walikuwa wamejificha, basi inshallah tutawaita wao wawili watufungie hii session yetu ya kutoa zawadi. Ustadh Muhsin na Ibrahim, falyatafadhali mashkura. Tuje tumzawadie Brother Ismail for his outstanding contribution in the Mandhry Motivational Class.
Mashallah. Shukran
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar.
jazakallah.
Wallahi we appreciate so much mimi wallahi kabisa
Allah alaikum jana. Shukran.
Takbir.
kabisa.
Takbir.
Shukran sana. Allah Allah.
Jazakallah khair.
Si Muhsin amkabidhi.
ما شاء الله Ibrahim not.
Ibrahim.
ما شاء الله بارك الله فيك.
Hayuko sawa. Takbir.
Allahu Akbar.
Simamisha hivi kidogo hivyo ya sasa.
Shukran. Jazakumullah khair.
Sawa. Sawa tayari.
Amin. Hiyo na nzuri. Sema mashallah.
Hekta hapo eh.
Alafu
Sasa tuna huyu anataka kuzungumza kidogo.
dakika moja mimi natoa message moja tu ya kifo.
Dakika mbili tusongeze yangu.
Dakika mbili.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Time.
Wazee huko nyuma kuna habari kidogo tu za kifo. Kuna huyu ataendelea na mazungumzo, lakini kuna habari zimekuja sasa hivi. Calabrese, kila mtu tumjua Calabrese, sio yule mwenye kuzamia baharini humu sana.
Oh, inna lillahi.
Umeletwa habari kwamba amefariki, hatujajua lakini mazishi itakuwa lini au itakuwa wapi sijui, lakini habari za kifo ni kwa Calabrese amefariki.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Piga picha naye kisha.
Fahamu.
Sema tukimaliza tutapiga picha naye.
Sawa sawa sawa. Simama, tulikuwa tutakazungumza mawili nyingi pia.
Dakika 5 pekee yake ama dakika 2 sema sawa.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Utampa.
Mimi kwa leo sitaongea sana, maanake msiba ndio ushapata, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Utamaliza utamaliza wewe.
Mwenyezi Mungu amweke mahali pema ndugu yetu tutangulia mbele za haki.
Amin.
Mimi nawasia tu vijana, kwa sababu mimi sitakuongea sana, experience yangu ya life yangu ya nyuma inanihurt sana mimi. Ndugu zangu wengi nishawapoteza kuhusu addiction, uraibu ambao amenipoteza wakati wangu muda mrefu sana, lakini nashukuru Allah kwa neema alinijalia nikajifahamu kule nilipotoka. Sitaki nifikirie tena, nataka ni maisha tuliyofanya nyuma tuyasahau, kwa sababu ya kuzingatia mbele, kwa sababu sisi ni Waislamu, tumezaliwa kwenye maadili ya Kiislamu na yale tuliyofanya sitaki kuyakumbuka. Nahusia nyinyi ndugu zangu, vikao vya maskani maskani haviwafai watoto wadogo kama nyinyi, haviwafai maskani hizi za bangi, za unga, za marungi. Hebu tuingie msikitini tuswali, tumwombe Mwenyezi Mungu atunusue kuna majanga haya. Sina mengi, lakini Mwenyezi Mungu inshallah atahifadhi, kwa sababu mtihani niliopitia mimi ni mgumu sana, maisha madawa, Allah mwenyewe anajua. Ameninasua, lakini na mimi naomba niendelee kuwa hivi hivi maisha yangu, sitaki nirudi nyuma wala nifikirie niswali mpaka maisha kuzikwa kwangu mimi nife
Amin.
Amin.
kwa njia ya sawa na kumcha Mwenyezi Mungu na kujua nilikuwa naenda wapi, kwa sababu ningekufa mimi leo kama hivi bado natumia madawa, ningekuwa nasema nini mbele ya Mwenyezi Mungu? Loss of energy, loss of my time, loss of money, kwa kitu cha upumbavu unavuta mwisho hujui kitu gani unafanya in your life. Kwa hiyo basi ndugu zangu, inshallah Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Sina mengi ya kuzungumza.
Shukran.
Shukran, jazakallah khairi, jazakallah khairi. Jina lako nani Sheikh, nikumbushe?
Mahsan.
Mahsin, eh? Mahsin, thank you for your contribution, thank you for your advice kwa vijana wetu, na jambo zuri sana kwa kupata watu kama hivi wakaweza wakaja wakaleta mzinduko, manake kama hawako hawa, kama hawajatuelezei, basi utakuwa kila siku Aendelea mtu kujaribu. Tumekuwa kama samaki. Samaki ukiwa unavua, zamani tukivua samaki huku kwenye majabalini huku, wewe wavua yule samaki umvutae, wale wenzake waona huyu apata zaidi huyu, kumbe huyu hajakufa huku, atolewa. Ukitupa tena mwingine ashikwa, huyo wengine wafuata nyuma. Hatutaki tabia kama hizi. Tulivua madodozi zamani, na ukienda ukivua utaona hiyo tabia. Kwa hivyo hawa wanakuja kutuelezea, kutupa mzinduko. Ni hasara kubwa sana ukiingia leo. Alhamdulillah, Mungu amewatoa hawa, Mungu atawabariki na wao katika kujitolea kuja kutupa vionyo kama hivi. Kwa hivyo mimi langu sina la zaidi isipokuwa kuwashukuru hawa na kuwashukuru vile vile maratibu wetu vijana pia vile vile, mimi kuwashukuru kujitolea kwenu, kutaka kucreate awareness, mzinduko. Kila siku wewe you add up something katika fahamu yako, waongezea kitu katika klasi kama hizi na kwingineko kokote inshallah taala. Sina la zaidi basi kuwashukuru nyote nyote ambayo mko na sisi hapa. Wajazakumullah khairi.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.